Na ukisikia unaona kama tumbo inajaa gasi ikishapita kwenye tumbo. Jesus. Yes, ninaondoa kilichoko kwenye tumbo chako, tumboni mwako. Yes, maana umefungwa pia kupata watoto. Leta huyo, toa tumbo siku ya mwako. Ana shida ya tumbo, ana shida yule kule nyuma.
Yes.
Ana shida ya tumbo. Leta hapa. Tulia hivyo hivyo. Mama anasumbua nini? Weke hivi. Una uvimbe. Kuna wakati huwa unatembea na uvimbe. Unasikia unacheza ndani ya uvimbe. Ya, Mungu amekuona. Ndio nimezungumza kitu ambacho nacho.
Amen.
Kwa sababu Mungu anakuponya sasa hivi na uvimbe unaondoka sasa hivi.
Oh yes.
Yeyuka uvimbe kwa jina la Yesu Kristo. Yeyuka, nafuta uvimbe. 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 Futa uvimbe. Na uvimbe unaondoka.
Oh yes.
Unayesimamia uvimbe huu na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa uvimbe, hautakuwepo tena tangu sasa. Kwa jina la Yesu. Funga machie. Funga machie. Funga machie. Funga machie. Funga machie. Funga machie. Uwe mzima tangu sasa. Usitembee tena kwenye hili tumbo.
Oh yes.
Uvimbe na kuondoa. Roho ya uvimbe na kuondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama nikague, uvimbe uondoke. Nikague, piga Bwana Yesu makofi. Makofi mbele za Bwana. Hebu nia vizuri tumbo lako mama. Unasemaje?
Kulikuwa chini ya chembe ya moyo na hapa kwenye nyonga.
Ehe.
Sasa hivi hata ilikuwa inauma kushika. Nakamua sasa hivi.
Saizi vipi?
Nakamua.
Hamna uvimbe wala hapaumi tena.
Maumivu kwa mbali.
Kwa mbali sana. Na hapo pengine yameondoka maumivu. Yes, yameondoka maumivu. Yamepungua. Nataka yaondoke kabisa, sawa.
Oh yes.
Uvimbe umeondoka, maumivu na yamepungua. Yes, uvimbe uondoke na maumivu hayo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tayari mambo umepona. Angalia tena kama kuna uvimbe.
Amen.
Uvimbe alikuwa akishika anasikia maumivu, pia anaona kuna uvimbe kwenye chini ya moyo na kwenye mbavu. Tena anasema uvimbe upo na maumivu yameisha. Bwana katunze upendo wako katika jina la Yesu.
Amen.
Iweze.